Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Nina kila sababu ya kuwasalimu na kushukuru kwa namna ambavyo tunaendelea kutiana moyo na kusapotiana kwa aina moja ama nyingine. Kuna watu ambao Mungu anawagusa na wanasapoti chaneli hii kwa kushare na kulike. Hata kama ni mtu mmoja, ninashukuru kwa yote, kwa sababu Mungu pekee ndiye anayeita watu na Mungu pekee ndiye anayewaelewesha watu. Unaweza ukaongea na mtu kwa njia yoyote ambayo unahisi kuwa ni rahisi mtu kukuelewa na hasikuelewe, ila ukaongea na mtu kwa njia ambayo ni ya ajabu sana na haina maelezo mingi na akakuelewa bado. Maana yangu ya kusema haya ni kwamba, ndugu zangu, nyinyi ni Wakristo wenzangu, inawezekana tumetofautiana madhehebu. Dhehebu langu mimi sio la kwako, kwa sababu baba yangu wa kiroho alivyoitwa sivyo ndivyo baba yako wa kiroho alivyoitwa. Kwa hiyo ikatokea mimi na wewe tukawa madhehebu tofauti. Lakini bado inapofikia stage ya kuwa mimi na wewe tunapotoa mafundisho yetu katika Biblia, kuna washirika kati yangu mimi na wewe. Inapofika mahali ya kuwa wewe unamtangaza Kristo, unasimama na Kristo, bado mimi na wewe tupo ni watu wenye mwelekeo mmoja. Kwa nini ninasema haya? Ni kuhusiana na habari inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, ambayo habari hii imewafikia watu wengi. Habari hii ni ya Dr. Sule na Pastor Ndacha. Kama tunavyofahamu sisi Wakristo, Ndacha ni mwalimu ambaye anatetea imani ya Kikristo, na hicho ni kitu ambacho nakipenda sana. Mungu hutumika kuwachagua majasiri ambao wataipigania imani. Ndacha ni shujaa wa imani na nampenda sana, japo zehebu lake na langu haliko sawa. Nina kila sababu ya mtu huyu kumshika mkono na kumsapoti kwa njia yoyote ile, kwa sababu madamu anamtukuza Kristo, hicho kitu kinaleta maana kwangu, kwa sababu sio ndio sabato itakayotupeleka mbinguni. Kinachotupeleka mbinguni ni habari ya kumwamini Yesu katika roho na kweli. Hicho ndo kinachotupeleka mbinguni. Wewe unayenisikiliza, inawezekana ni dhehebu lingine tofauti na dhehebu la Ndacha ama tofauti na dhehebu langu, lakini kama Yesu Kristo ana make attention kwenye mind yetu, tuna kila sababu ya kumtukuza na kumsapoti mtu ambaye anasimama kuipigania imani. Kuna mjadala ambao utafanyika ni mkubwa sana kati ya Pastor Ndacha na Sule. Na mjadala huo ni mjadala ambao kuna hoja zimesimamishwa, hoja ambazo ni nondo kweli kweli. Na hoja hizo Ndacha anakwenda kuwakilisha jamii yetu, anakwenda kuwakilisha siasa yetu, anakwenda kuwasilisha chama chetu ikiwa ni chama cha Yesu Kristo. Pia huyo Sule anakwenda kuwakilisha chama chake na anakwenda kuwakilisha siasa yake ikiwa ni siasa ya Kiislamu. Ukizingatia Uislamu sisi hatufagilii, basi tuna kila sababu ya mtu huyu kumsapoti na kumwombea. Inawezekana hautakuwa na chochote mkononi mwako, hautakuwa na fedha, lakini kumwombea, kumtia mikononi mwa Mungu inatosha, kwa sababu hawa Waislamu ni watu wadogo kweli, hawawezi kutufanya chochote. Lakini tunapokuwa hatuna Mungu watafanya chochote, kwa sababu wanatumika na vitu vingi ikiwemo ni majini. Waislamu na majini ni vitu ambavyo vinaenda sawa. Sasa ikiwa hawa watu tutashindwa kuwakabili kiroho, kimwili pia watatushinda. Lakini sina maana kwamba tutashindwa. Sisi ni washindi kwa mujibu wa maandiko na kwa mujibu wa imani yetu, kwa sababu tunachokiamini ni kikubwa. Hakuna imani yoyote ambayo inaweza kusimama na sisi, ila inapotokea imani ambayo inatoa challenge ya kusimama na kukabiliana na sisi, tuna kila sababu ya kukubali kwa ajili ya kuvua roho zilizopotea kwenye imani hiyo. Kwa ndugu zangu, naombeni, huyu mtu ni mtu wa kumsapoti. Chaneli yake hii ni chaneli pia ya kuisapoti, kulike, kushare na wengine wapate kujua ya kuwa kuna kitu kinaendelea.
Ni kitu ambacho kitaleta tija katika jamii na kitu ambacho kitaleta mapinduzi ya imani ambayo watu hawatotarajia. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni tumsapoti Pastor Ndacha kwa maombi. Hata mimi hapa nilipo namsapoti sana kwa maombi, anapokwenda Mungu amthibitishe. Hata nilipomsikia Pastor Ndacha alipokuwa akizungumza, anasema kwamba Mkristo yoyote, mwalimu yoyote wa Kikristo anayejiona kuwa ana uwezo na ana karama ya kuweza kujadili, kudibeti, anaweza kuielezea imani vizuri, anakaribishwa. Sio imani yangu mimi peke yangu. Hicho kitu nilikipenda. Laiti ningelikuwepo Dar es Salaam, ningehusika, ningesimama na kuungana pamoja naye, kwa sababu ningesimamisha hoja ambazo pia zingeweza kupeleka imani yetu mahali ambapo panatakikana imani yetu kusimama, kwa sababu watu wanahitaji kuijua imani ya Kikristo na kujua upana wake. Tusiendelee kuisha tu kuongea, tuna kila pia sababu ya kuitangaza imani yetu kwa ufasaha kwa watu ambao wanaoiziaki imani hii. Kwa ndugu zangu, nawapendeni sana. Tusimame pamoja na Pastor Ndacha kwa maombi. Sule anaposema vile na kutupa hizo challenge, ana kitu anachokiamini, lakini maandiko anasema elimu ya ulimwengu ni upumbavu mbele za Mungu. Kwa mtu ambaye anajiona kuwa kwamba anajua, mbele za Mungu hajui. Sasa sisi tunamkabidhi Kristo vita hivi kwa sababu sio vyetu. Manake ni kwamba pale tutakaposhindwa, sio sisi ndio tulioshindwa, ni Yesu ndio ameshindwa. Na Yesu hajawahi kushindwa. Vita vyote ambavyo amepigana amesimama vyema. Tuna kila sababu ya kujiamini, tuna kila sababu ya kusimama pamoja na mtu huyu, kumsapoti kwa kila namna, kwa sababu ukiangalia hata mafanikio yanaonekana mwanzoni, hata ukiangalia challenge za Sule unaona kabisa huyu mtu anajua na kutambua uzito ulioko kwa Wakristo na hoja zake. Kwa sababu wewe mtu mzima ambaye unaitwa daktari hauwezi ukatoa hoja za namna hii kana kwamba eti njooni muitetee Christmas kwa sababu Christmas ndio kuzaliwa kwa Yesu, kitu ambacho hakipo kwenye maandiko, kwa sababu maandiko yanasema kwamba watatokea makristo wa uongo. Hakuna Mkristo ambaye ni yoyote wa kweli aliwahi kusapoti na kusema kwamba Christmas ndio siku alizaliwa Yesu. Hakuna. Ni vitu vya kishetani, vitu vinavyotoka kwa Warumi, Waroma, watu ambao hawana misingi ya kiimani inayotokana na Yesu Kristo. Ni watu ambao walipanda kitu chao kwa ajili ya kuja kuibia watu Afrika, kuwatawala, kuendelea kuchezea watu akili, kuwaroga. Kwa hiyo hakuna imani yoyote ya kweli ya Kikristo inayosapoti habari ya Christmas. Kwa hiyo ni ishara tosha ya kuwa Sule anakwepa kwepa. Sasa huko anakokwepa, najua Ndacha Mungu anamtumia vizuri kwa ufasaha, hakuna kitu ambacho hataacha. Kwa hiyo tutapita naye huko huko anakoelekea na kuvunja hoja zake, kwa sababu huwezi kuleta hoja ambayo sisi hatuiamini. Lazima ulete hoja iliyoandikwa, hoja inayosimama kwa maandiko, kwa sababu sisi tunaposema kuwa Muhammad sio mtume na wala hakutumwa, manake tunakithibitisha hicho kitu kwa maandiko. Tunaposema kuwa kwamba Hala sio Mungu, tunathibitisha kwa maandiko. Tunaposema kuwa kwamba Allah mwenyewe anasema kuwa na dhambi, tunathibitisha kwa maandiko. Tunaposema kuwa Hala anasema anazaa, tunathibitisha kwa maandiko. Kwa ndugu zanguni, nawapenda sana kiukweli, tumsapoti Ndacha kwa maombi na kwa kila aina yoyote ile ya uwezo tuliokuwa nao, ili tuthibitishe imani kwa maelfu ya watu wanaotakiwa kufikiwa na kweli, katika jina la Yesu Kristo, amen.